What's up everybody? Jina langu ni Samuel Israeli na hii ni Samdigital TV, na nakusihi kama huja subscribe mfanye hivyo, like, comment, share. Tufuatilie katika mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram, TikTok na pale YouTube kwa jina la Samdigital TV, na utakuwa umetisha sana. Bwana, leo tunakwenda katika mkoa wa Arusha moja kwa moja A-Town katika the Geneva of Africa. Tunakwenda kuangazia hali ya sintofahamu iliyoko katika jiji la Arusha na takribani muda wa wiki sasa, kama wiki mbili hivi, pamekuwa na sintofahamu kwa wananchi wa au wakazi wa jiji la Arusha kutokumuona mkuu wao wa mkoa Mheshimiwa Christian Paul Makonda ndani ya takribani ya wiki kadhaa hivi, mara baada ya mashindano ya Mama Samia yale yaliyofanyika katika viwanja vya Kisongo pale jijini Arusha. Baada ya hapo na kufuatia pale kwa Mwenge kuja Arusha, hatukumuona tena Makonda hata kwenye uzinduzi wa Mwenge pale. Tulijua kwamba atakuja kutembelea miradi mingi, lakini baada ya hapo hakufanikiwa kuonekana na kumekuwa na hali ya sintofahamu katika wakazi wa jiji la Arusha na pia katika mkoa wa Arusha watu wengi walikuwa wakiongea yao ya kwamba mheshimiwa atakuwa amewekewa sumu. Katika mitandao mingi ya kijamii imekuwa ikizungumza vitu kama hivyo, lakini mwisho wa siku tunafahamu ukweli utatoka kwake mwenyewe, na kama kweli Makonda atakuwa yupo katika mkoa wa Arusha, yani yuko salama kabisa, angeweza kujitokeza na kutoa taarifa ya kwamba yuko vizuri, lakini kama pia hayuko vizuri katika eneo hilo, pia inakuwa ni ngumu kutoa taarifa, na watu wengi hawajamuona wakifikiria kwamba atakuwa hana hali nzuri wao pia hayuko salama, na wananchi wa kule wana mashaka sana na wanafikiri kwamba labda Makonda atakuwa amekwisha kuwekewa sumu kutokana na maelezo ya mitandao mingi ya kijamii inayoelezea ya kwamba Mheshimiwa Makonda yuko kule South Africa akipatiwa matibabu. Na hichi kitu hakijathibitika bado kwamba ni kweli ama si kweli, lakini mwisho wa siku ukweli anaujua mwenyewe anayetafutwa kwa sasa hivi na wakazi wake wa jiji la Arusha. E bwana, mi bila kupoteza muda tutakwenda kufuatilia clip chache ambazo alikuwa akiongea hapo nyuma, maana hivi punde aliongea na waandishi wa habari pamoja na jeshi la polisi jijini Arusha na alikuwa akizungumza nao. Na Mheshimiwa Makonda amefanya kazi nyingi katika mkoa wa Arusha, ametetea wanyonge na vitu vingine kama hivyo, amekuwa akikataza rushwa na vitu vingine pia kama hivyo. Hivyo mara kadhaa tumepata kumsikia akisema kwamba alikuwa awekewe sumu na watu wamejaribu kutafuta mbinu mbalimbali za kumuua lakini imeshindikana, na pia inasadikika kwamba kuna watu karibia 8 hivyo wanamtafuta akiwa kwenye mkutano kipindi hicho na afanya kazi zake za ukuu mkoa. Na pia tunaona kwamba alizungumza mbele ya wananchi wote kwamba anatafutwa na windwa. Basi ni kuache endelee kufuatilia baadhi ya video ambazo zipo hapa na tumezipitisha. Ni kusitu usahau kusubscribe, kulike, comment na kushare. Fanya hivyo utakometisha sana. Pia tufuatilie katika mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram na pale TikTok kwa jina la Samdigital TV. Na utakuwa umetisha sana. Asante.
Nimepata taarifa hapa ya raia mwema tu kanitumia ujumbe, ambia mheshimiwa, maliza mkutano, usiku umeingia. Nikamwambia kwa nini? Anasema unawindwa mno, na hata hapo Arusha kuna watu 8 na wamelipwa milioni 6 kwa ajili ya kufanya maangamizi. Maliza mkutano, nenda nyumbani. Sasa mimi nawaambia mkutano hauishi, na kwa kuwa malaika wa mbingu wanatulinda mpaka haki ya mtu ipatikane, na Makonda hafi leo. Tutaondoka kwenye hii dunia kwa ratiba ya nani? Sio ya mwanadamu.
Tukisema askari wote tukaweka kauli moja kwamba tunataka madawa ya kulevya iwe historia kwenye mkoa wetu wa Arusha, itakuwa. Mimi nafahamu, nimekaa pale Dar es Salaam, haikuwa rahisi sana.
Mpaka sasa hivi wauza madawa wakimuona Makonda wanaelewa. Wamejaribu mbinu zote za kuroga, imeshindikana. Wamejaribu mbinu za sumu, imeshindikana. Wamejaribu mbinu za kuniua, imeshindikana. Mimi kuna kipindi nilikuwa nakuja drone nyumbani kwangu, na jeshi la wananchi linisaidia sana, ningeshapotezwa. Wana teknolojia ya kukupiga hata kwa drone, lakini kwa mkono wa Mwenyezi Mungu ilishindikana. Kwa mkiona hivi mimi naishi kwa muujiza. Yaani, na ndio maana sasa jamaa hivi ujasiri wake unatoka wapi? Najua is from above. Yaani haitokea hapa, hamna mzizi, hakuna junjale hapa, hakuna nini. Yaani is from heaven. Kama Mungu akiamua kuniachilia nipotee sekunde tu, kwa sababu niko kwenye target zao 24/7. Lakini nafurahi kwa sababu gani? Najua hata kama sio watu, lakini kuna mtu mmoja nimemwokolea mtoto wake asife na kuangamia kwa madawa ya kulevya. Kwa ningeomba sana jeshi la polisi mkoa wetu wa Arusha, hii vita ni ya kujikana. Na hapa nisikize vizuri, piga mahesabu, umejenga nyumba inayopatikana kwa mkondo wa wauza madawa. Unajua kitakachokuja kutokea? Nyumba ile wewe mwenyewe hutakuwa na amani, na watoto wako ukiondoka wataigawana ile nyumba, haitakuwa na faida kwao. Na ndio maana napenda kusema huo msemo sio mzuri sana. Watu wanasema ah, sasa unasema maneno, nikamwambia ah, mimi wakati mwingine huwa naongea kwa niaba ya Mungu. Yaani Mungu wakati mwingine ananiambia sema tu. Kwa sababu na mimi nitadaiwa. Nisipokuambia ukweli utaingia kwenye mtego. Mafanikio yoyote yale ya rushwa ni mbegu ya laana kwenye kizazi chako. Askari polisi, naomba mnisikie vizuri. Mafanikio yoyote yale ya rushwa, yaani unachukua rushwa kutoka kwa mwananchi wa kawaida, mnyonge, maskini, anajikuta anauza shamba, anafunga hata duka lake, pikipiki yake inaondoka, alikuwa na, yani mafanikio yoyote, pesa yoyote unayoipata kwa njia hiyo, jua ni laana ambayo watoto wako watavuna. Na ndio maana watoto wa viongozi wengi wala rushwa hawako salama. La pili, utapata magonjwa ambayo haujawahi utanufaika nayo pesa. Yaani hiyo pesa utakuwa nayo, lakini wewe kazi yako ni kujitibu tu. Sasa kwa nini uishi hayo maisha? Kuna watu huko mtaani hana pesa, hana cheo kikubwa, utamkuta kwenye kijiwe cha kahawa ana amani sana, kwa sababu dhuluma haiko sehemu ya maisha yake. Na ndio maana mimi nawasihi sana viongozi wa dini, ni muhimu sana tukawafundisha watu kujua madhara ya pesa ya rushwa. Asikutishe mtu kumuona anaendesha gari zuri, yawezekana hana hata amani. Asikutishe mtu kuona anakaa kwenye jumba zuri. Kuna watu wengine wana majumba mazuri lakini hawakai kwa amani mle ndani. Akipona kwenye magonjwa anadondoka kwenye jambo jingine. Akipona huku anadondoka, hata mambo ya pressure ni wewe piga mahesabu, mimi hivi mnavyoniona eti hata pressure sina. Yaani misukosuko yote ninayopitia eti hata pressure sina. Sasa fikiria kuna watu kidogo tu niletee dawa zangu. Ah, nini?
Nidhamu, haki, weledi na uadilifu.